Alexander TV for professional update.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK. Yes, undisputed C33 on microphone, behind the camera nikiwa na director Zege, na leo katika exclusive interview niko na Wizz Gang. Hey, CEO After All Brand tunaishi naye kwenye Alexander TV. Bila kusahau tembelea channel ya Keros Da Music, inazungumziwa sana kwa Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new update zetu. Here we go. Bro, mambo vipi?
Kama kawa.
Unaendeleaje?
Da, Mungu kwanza.
Amani imetawala.
Yani I got you.
Mr. Agachu.
Yeah.
Hivi kwa nini unapendelea kusema Agachu?
Ndo logo yangu mwanangu.
Ndio logo yako au sio?
Yeah.
Nasikia kuna logo nyingine ambayo ukiwa unaongea muda mwingi unakuwa man, hiyo inatokana na nini?
Anasema nini? Mazoea yani.
Mazoea.
Yeah.
Okay. Hey. Okay. Vipi kuhusiana na familia inaendeleaje?
Aisee, tumeamka vizuri sawa? Tumeona kumekucha me?
Okay.
Ndo kama hiyo.
Mishe ziko poa?
I got you kabisa.
Na vipi kuhusiana na kazi zinaendaje?
Da, kazi bwana ziko vizuri.
Okay.
Yeah. So ila suni tu tunaanza kuachia vigongo yani.
Okay.
Yeah.
Yes, tunaelewa kwamba in back days ulikuwa haupo hapa, ulikuwepo safarini. Hivi safari iliendaje?
Safari inaenda vizuri. So inaenda vizuri kwa sababu tumefika salama wote.
Okay.
Yeah, ndo kama hivyo.
Pengine watazamaji ambao wafahamu Alexander TV na Wizz Gang ambao baadhi walikuwa hawajui kama ulikuwa unaenda sehemu gani.
Mimi nilikuwa nipo Kigoma. Yeah. So tulikuwa tupo Kigoma, so mimi peke yangu.
Okay.
Yeah.
Ulikuwepo After All Brand yote.
Yeah.
Ni mishe gani mlikuwa unafuatia kule?
Da, kule tukaenda kuachia kazi. Yeah, tunaenda kupiga kazi kule nini? Ndio kama hivyo.
Mbona kazi hiyo hatujaiona na haijatoka kwa nini?
Yeah, ni kweli. Maana najua niliwaahidi sana, nikamwambia mashabiki mwaka jana kufunga mwaka wafunge wenyewe, kufungua mwaka tufungue sisi.
Okay. Okay.
Yeah.
Kufunga mwaka wafunge wenyewe, kufungua mwaka ni nyie.
Yeah. Ila kazi zipo yani visuni tu tunaanza kuachia kazi moja moja.
Okay.
Yeah.
Hivi tutarajie kazi za After All Brand lini zinakuanza kutoka?
Yaani kwanza hadi tufike tarehe 20 na ngapi? Najua mabadiliko mtakuwa mshaanza kuyaona kwenye channel yetu, maana najua tupo kimya sana.
Okay.
Na ukimya wetu bwana ndio sababu ya mimi kuambia mashabiki zangu eti unajua mtu akikaa kimya unajua ana jambo lake, anafikiria vipi aanze.
Okay.
Yeah.
Wanakuambia ukiona mtu mzima amelia ujue kwamba kuna jambo ambalo lipo kubwa sana.
Kama hivyo. Yeah.
Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa Alex LK. Yes, na hiyo hapo ilikuwa ni kionjo cha exclusive interview. Unashindwaje kujoin man? Eh? Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV. Kama kawaida tunaishi na Wizz Gang leo katika exclusive interview. Yes. In the back days tulifanikiwa kupiga mastori na Junda Boy akasema kuwa ameshajiondoa After All Brand. Hiyo skendo ni kweli au vipi?
Yeah, ni kweli amejiondoa. Yeah, alijiondoa After All Brand.
Okay.
Kwa sasa najua kama alivyotuahidi, alituambia eti hajatoka kwa ubaya na amependelea kuwa producer.
Okay. Amependelea kuwa producer.
Yeah, na kama kuimba atakuwa anaimba, ataimba kwa muda wake atakaojisikia.
Okay.
Yeah.
Hivi sababu kama unavyojua wewe sababu yake ni ipi?
Sijui.
Maana kuna sababu ambazo tulifanya naye akasema kuwa anazo yeye.
Yeah, najua sababu zake alizitoa lakini sio kweli.
Okay.
Yeah, ila sijui kwa nini ametoka pale.
Okay.
Yeah.
Moja ya comment ambayo alizungumza kuwa alitoka After All Brand kwa sababu aliona kuwa mziki wake unaweza kaelekea pabaya. Yaani ina maana kwamba After All Brand na yeye hawaendani kabisa.
Kweli.
Yeah.
Asema ni kweli. Unajua mtu waga na anaangalia hapa ni hivi na hivi na hivi, lakini kabla ya yote kwanza zamani mbona alikuwa analilia nani kuimba na mimi?
Okay. Okay.
Eti sio hata kuimba na mimi, alikuwa atafuta hata nafasi ya kupata management.
Okay.
Ko na After All Brand pale bwana waga nini? Ukijisikia kuimba peke yako utaimba.
Okay.
Ukijisikia kuimba na fulani, ukitaka kuimba na Belami, uimbe na Diamond, so Diamond.
Okay. Okay.
Uimbe hata na wasanii wengine chipukizi.
Okay.
Ni wewe kuambia tu management ataifanyia kazi, wanalipa hela huyo mtu, mnapiga kazi.
Okay. Okay.
Na ndo kama hivyo.
Okay.
Sasa kwa nini sasa alishindwa kufanya sasa muziki yake kitofauti ili ianze kupandishwa kwenye After All Brand?
Okay. Alizungumzia kuwa pale After All Brand ni mtu mmoja ndo anasikilizwa tu ni Wizz Gang.
Sio kweli.
Sio kweli.
Pale haki ni sawa ma.
Okay.
Haki sawa.
Ati moja ya kazi ambayo alikwenda kuitoa yeye Just Kidayo na Junda Boy na Araton, lakini kutoka kwa sababu wao kushiriki. Hiyo ni kweli?
Sio kweli. Yeah. Sema nilikuwepo lakini sikuimbaga, nilikuwa najisikia vibaya.
Okay.
Ila najua kazi kuna kazi
Okay.
na msimu wake. Sasa najua kama walishindwa kupandisha ile kazi kipindi hicho, najua ulikuwa hiyo ngoma ilikuwa haipo kwenye mfumo huo, au tuseme kwenye upepo wa
Okay. Okay. Wa kupostiwa kipindi kile.
kipindi hicho ya. Ndio kama hivyo, ndo mabosi wakasema ikifika kipindi chake itapanda.
Okay.
Ila sema unajua pupa. Najua kuna wasanii wengi wana ngoma hata miaka wameziweka tu chini wanasubiria. Ha? Lakini tu kwa sababu tu imekawia kidogo ameanza kuongea hivyo. Sema tu ndio hivyo, so mtu apendwagi na wote. Yeah.
Kwa hiyo kilichomparikia Junda Boy ni kitu ambacho alitaka kuwa na pupa ya haraka
Kama ninavyoona.
kama unavyoona.
Yeah.
Okay. Lakini kitu kingine ambacho akazungumzia kuwa After All Brand idea ni zile zile tu za uganga. Ina maana kuwa wote ni waganga, na ndio maana nimeona kujiondoa kwao ili nifanye muziki wangu wa kisasa zaidi. Maana idea zibadiliki, ni ile ile tu uganga. Hiyo unazungumziaje kwenu?
Kama wote ni waganga na yeye ni mganga pia.
Okay.
Ila sio kweli. Tunabadilika. Sema sisi au niseme kwanza mimi ni msanii ambaye kwa naangaliaga huu mwezi wenzangu wanafanyeje, huu msimu tutafanyeje. Kani msimu wa hivyo tunaenda kwa hivyo hivyo mwanangu.
Okay.
Sio tufanye vitu vya kunani vya ujinga ujinga tu ili mradi tu, hapana.
Okay.
So mimi bwana toka hata zamani mimi nilikuwa naimba, unakuta hata ndani nipo na ngoma kama 5 zipo tu hapo tu.
Okay. Okay.
Lakini ikifika kipindi napandisha, ikifika kipindi chake napandisha.
Okay.
Unaona?
Kulingana na upepo au si?
Ya ndo kama hivyo ya.
Ila akazungumzia swala lingine kuwa moja ya kazi ambayo ilikubalika hapa nyumbani ambayo iliitwa Peleshika, idea ilikuwa ni ya kwake na ilikuwa ni ya kitofauti tofauti na kiganga, lakini wewe ulitaka kuingiza tena mambo ya kiganga ndani mle. Alikushauria lakini hukusikia vizuri, ukasema kwamba hiyo ndo staili yako. Hiyo ni ukweli au vipi?
Kwa kama ulivyosikia Peleshika, kwa umeona pale kuna kiganga.
Unaona.
Sema unafiki mwingi sana mwanangu ya, ila sio kweli.
Okay.
Ila najua mtu akitaka kumharibia mtu wagana sababu wagana tafuta sababu vingi sana vya kuongea ajikute yeye gwiji. So mimi nishagazoea, na ndio maana mimi waga na moyo ambao wa kitofauti hata unaweza ukanitukana unaniongelea vibaya, hata na mimi nimepanic.
Yeah. Okay.
Na ukiwa mimi ni panic, ujue hicho kitu kwanza nimekimind. Yeah, na kisha mind na mimi nakifanyia kama vile sioni, afu mwisho wa siku na mimi nakuchana.
Okay.
Yeah.
Inakuasiri vipi kitu ambacho umezungumza kuwa Junda Boy alitoka kwa amani alafu anakuwa anaongea vitu kama vya kinafsi, vya kinafiki kwako? Wewe kwako inakuasiri vipi na wakati unajua kwamba ni mtu ambaye alitoka vizuri lakini anataka kwenda na ni tofauti na vile upendavyo?
Waambia bwana ndo kama hivyo. So hata mtu akifika hapa kwenye mic waga akiwa na hoji anatakaga aongee hata vitu ambavyo hajaulizwa, anatamani tu aongee ongee aonekane tu Mswahili mwingi.
Okay. Okay.
Yeah. Ila tu apambane, tunamtakia safari njema, afanye kazi.
Okay.
Yeah, na Mungu amsaidie.
Okay.
Yeah, ndo kama hivyo.
Hivi ni kitu gani ambacho utakimisi sana kwa Junda Boy mlivyokuwa mkiishi naye?
Sema mimi nitamisi sana pia ule uwepo wake tu pale.
Okay.
Na vile tulivyokuwa tukiishi. Basi.
Okay.
Yeah.
Utani mwingi sana studio.
Yeah.
Au si?
Yeah.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK. Tunazidi kuishi na Wizzy Gang kwenye screen za Alexander TV. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Na leo ni full my story. Full my story na CEO wa After All Brand tunaishi naye. Yes, wanakuambia nyumbani ni nyumbani. Hey, usipopenda kwenu nani apende kwao? Au vipi? Au sio? Sweet home tunazidi kuishi nayo, au sio? Yeah. In back days kuna mambo ambayo yalijitokeza kuhusiana na wewe na Aratoni. Kuna video clip ambayo ilivuja na ilisambazwa sana kwenye magrupu kuwa nusra mupigane ama nusra mzichapwe. Ile ilitokana na nini na sababu ya msingi ilikuwa ni nini kule ambapo mlikuwepo location KG?
Sema bwana, Kwa mambo ya hivyo mimi sitaki kuyaongelea sana maana nishachoka kuyaongea. Japokuwa sijasema kwa mashabiki wa Alexander, ila soon nitayaweka siku nyingine.
Okay.
Ya maana ni mengi tu yako hapo.
Ya baadhi yani sababu tu ndogo tu zinahitajika tusikie kidogo, kwa sababu kastoria fupi, kwa sababu tunatamani tujue, na mashabiki zako wale ambao wanatamani kusikia neno kutoka kwako, sababu ilikuwa nini? Kwa sababu walishangaa sana.
Sema ndo kama hivyo ma. Sema tu ipo siku nitawaambia, najua wengi nishawaambia washajua, ila wacha tu nikae kimya.
Inakuwaje Wizzy Gang afanye vitu kama vile?
Ndo kama hivyo. Sema nini? Mungu kwanza.
Mungu kwanza, au sio?
Ya. Ndiyo.
Wewe kama kile kitu kilifanya mashabiki zako kukufikiria tofauti?
Hamna, maana mimi nikifanya kosa kwa mashabiki zangu wengi, wale wa damu kabisa waga wananifuata inbox.
Ndio.
Ya. Ila wengi walijaribu kunipigia, nipigia zaidi ya watu kama 50.
Okay.
Sio kwa siku moja, kwa wiki yote, wiki kabisa kipindi hicho. Ya, walikuwa wakinipigia simu wanajiunganisha huko. Tunajaribu kuongea ongea, nikawaelewesha wakaelewa.
Okay.
So nikawaahidi ipo siku sasa ndio tutaweka bayana, ila bado.
Okay. Okay.
Yeah.
Na inakuwaje mshikaji wako wa karibu Aratoni mpaka afike stage kama ile? Hey, wewe uhisi kama vile alifanya tofauti?
Hajafanya tofauti na
Ama pengine wewe ndio ulimwanza?
tuviache hivyo. Yani ndio maana nakwambia hiyo mada kwanza tungeiruka tuende kwenye mada nyingine. Ingekuwa jambo.
Ni kidogo tu ile kidogo ambacho kinakuwa yani kinahitajika kuzungumzika tu kidogo kwa mbali.
Yani hapo yani siwezi nikaongea. Ya, yani sikufichi maana nishakuahidi.
Okay.
Ya.
Kwa hiyo unahisi kwamba ukiongea ukweli kidogo itakuathiri?
Hamna.
Ama itaathiri watu wa Alexander TV?
So hiyo. Hapana.
Wiz kama Wiz.
Ya.
Leo umekuwa bubu.
Nimekuwa bubu mwanangu, hapana.
Sasa ungetuambia kidogo kuhusiana na hilo swala.
Sasa mimi nakwambia mimi sitaongea. Yeah.
Okay. Kwa hiyo siku lingine utaliweka bayana.
Kama nilivyokuambia.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida, mimi naitwa Alex LK. Yes, tunazidi kupiga mastori na Wizzy Gang. So kuna mahusiano ambayo yametrend sasa hivi kitaani ambayo ni mahusiano ya Araton na Madam Teddy. Wewe unalidadisi vipi hilo jambo?
Sema mwanangu, kwenye mahusiano ya mtu kuingilia mwanangu gani nani ni vigumu sana.
Okay.
Wapambane ma. Wapo fresh.
Wapo fresh.
Waishi eh. Yeah.
Au sio? Okay, wewe kama CEO na kuona msanii wako anakuwa anafanya vitu kama hivyo, inakupa furaha gani?
Mwanangu kwao kitongoza ko mimi nijisikiaje? Si amani wao. Amani.
Okay.
Si mwanaume mwanangu.
Ila moja ya tetesi ambazo ziko chini chini kabisa hatujazisikia vizuri na hatujazielewa ni Aratoni kutoka After All Brand. Hiyo iko vipi kwa wewe kama CEO? Kuna ukweli ndani yake?
Na mimi sijui. Sijui, mimi najua bado yupo After Brand.
Bado yupo After All Brand.
Kinajua tetesi nishaambiwa sana ila sijui.
Okay.
Na akitoka ni yeye mtu mwanangu ndo agana, yani akili ya mtu ndo serikali yake.
Okay.
Kama aliona atatoka ni yeye.
Nasikia anawekwa private kwa True Music, anataka kuingia True Music.
Aende, namtakia safari njema kama ni hivyo.
Wewe unahisi ni sababu ipi ambayo inakufikia hatua fulani ya kuwa unapoteza wasanii?
Yeah. Mimi sijui. Maana pale kwanza After Low Brand mwenyewe kwa nimeikuta.
Okay. Okay.
Ilikuwa ya wene nayo. Yo, hata mimi nikitoka pale, hata yeye akitoka, yani hamna shida, yani tunajihangaisha sisi tunaotoka.
Okay. Okay.
Maana unafikiri msanii akitoka kwenye kundi kwenda kwenye kundi nyingine, wagana nafikiri kule anapoenda ndo atafanikiwa.
Okay.
Kumbe akienda kule labda ndo anaenda kushuka zaidi na mix tena kule alipotoka.
Okay. Okay.
Na kule labda akifika kule labda atatusua, waga ni mawili.
Okay.
Akitamaa kwenye muziki ndo wana wasanii wengi wanafeli.
Okay.
Yeah.
Hiyo kitu inakuwa ni
Ndo kama hivyo.
Sawa. Na kuna swala lingine ambalo liko kitaani ambalo linazungumziwa sana ni kuhusiana na msanii wa Wadunge Worldwide ambaye ni Shobi Yopa, amejiondoa rasmi kwenye timu Striker. Kwa sasa hivi hayupo timu Striker, akaamua kujibeba yeye kama yeye. Wewe kama msanii unadadisi vipi swala nzima la msanii mwenzako kutoka kwenye lebo kujibeba mwenyewe?
Ya, unajua mwanangu, kundi ina siri nyingi sana.
Okay.
Sijajua ametoka kwa sababu gani. Sijui ametoka kwa ubaya naye, kama kwa uzuri sijui.
Okay.
Yaani kikubwa tu apambane. Siwezi kumshauri kitu kingine, apambane tu. Maana ukishatoka sehemu, ukienda sehemu nyingine, jitahidi kwanza kujifunza hali kwanza halisi ya kuishi peke yako na Na hali ambayo ulikuwa ukiishi na watu.
Okay. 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 Amezungumza kuwa amepikwa sana muda mrefu kwenye lebo ya Team Striker na P-Boy, lakini sasa hivi atamani kuwa kwenye lebo kwa sababu mtoto kwa mama hakui. Kwa hiyo vile ameona Brother P kwa ule msaada ambao alimsaidia kuwa ametosheka na ule pale. Sasa hivi hana management, lakini atakwenda kupambana mwenyewe mpaka apate management. Wewe unahisi hilo jambo litamwathiri vipi Brother P?
Hamna. Sasa mimi namkubali sana kwanza. Yeah. Ila sijajua. Japokuwa nasema hamna kisi sijajua, lakini naona hata bwana sijui ataacha pengo.
Okay. Okay.
Ni vitu watu tunatabiri mimi na wewe sijui.
Okay, okay.
Yeah, ila apambane kwanza. Maana unajua kuna wasanii wengine anaweza kaongea hivyo kabisa ila tena akajuta tena.
Okay.
Asikia tena eti ilikuwa ni skendo tu. Oh, mara hivyo tu, mara kiki.
Okay.
Unajua wasanii hapa sana wanangu.
Nini?
Yani wagani hapa sana.
Hapa sana. Yaani hapo ukisema hapa sana wanakunywa pombe au hapa ni nini? Tueleweshe hapo sasa mimi.
Yaani ongea ongea sana yani.
Okay. Hapo si umeongea lakini.
Unakuta anaongea sana mara oh mimi mwaka huu nataka nijitegemee. Alafu tena ukiona mtu aliyosema nataka kujitegemea tena mwisho wa siku tena anaanza Andre Ubikwena naye daise ndio kama hivyo.
Okay. Okay. Kwa inamwathiri Brother P kwa sababu ukiangalia Brother P si mtu wa makolabo sana kwenye wasanii wengine, lakini anafanya kolabo nyingi sana na Team Striker. Na mara nyingi Shobiopa alikuwa mmojawapo wa maidia ambao alikuwa anatoa pale. So hilo swala wewe unalizungumziaje?
Na mwanangu mimi sijui nijibuje ila namwamini sana.
Okay. Okay.
Najua atafanya tu. Maana hata mwenyewe akiamua anapiga kazi zake mwenyewe.
Okay.
Na sijui kama itakuwa ni kweli, maana wasanii wengi hapa kwetu waga ni maneno mengi sana.
Okay.
Mwisho anakuja kufeli, unasikia tena eti amerudi.
Amerudi.
Yeah, ila kama ameona kuondoka basi poa, lakini sijui kama itamwasiri, kama itamwasirisha sijui.
Okay. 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 Yes, nadhani kwamba hivi ndo Team Striker inatoa wasanii wawili kwa sababu hata Fighter na alitoka na akajibeba mwenyewe, na sasa hivi Fighter amejipata, labda Shobi na atajipata.
Ndio hivyo wanasemaga aliyoenda mbele ya kushindwa.
Ndio.
Na mimi ngoja niende nijaribu.
Okay.
Basi tumpe macho.
Tumpe macho.
Yeah.
Kwa hiyo yetu macho kwa Shobiopa. Okay.
Mwaka huu mwanangu uko butamu.
Huko utamu sana. Mwaka wa mafanikio kwa Wizzy na kwa watu wote.
Yeah. Yaani mwaka huu mwanangu naona muziki utakuwa mkubwa sana. Yeah.
Na kweli tukiangalia mwaka huu muziki umekuja na kasi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ni nyie tu kujiforce na majabali zenu mtoe kazi.
Yeah. Sisi tuna management kukaza tu.
Okay.
Yeah.
Pia kuna kazi yako ambayo unasema kwamba ni vyabo vile. Ile inatoka lini?
Ile kazi bwana suni hapa inatoka.
Okay.
Bado kwa subiri kazi ya hawa mapeti itoke ya nani kina follow ya moda na nyambe ishatoka.
Okay. Okay.
Sasa mimi nataka niangalie kwa mazingira kwa na mimi niangalie vipi napandisha kazi yangu.
Na ni misili kama ile ya zamani kipindi upo Hip Hop Fire Hunter.
Nimeimba na sijamtukana.
Okay.
Yeah.
So tukiangalia kabisa kale coming soon kako umetukana na watu tena.
Sijatukana. Nimewaambia.
Okay.
Yeah.
Vitu kama hivyo.
Yeah.
Basi poa. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawaida tunazidi kuishi na Wizzy Gang. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu, ili wa kwanza kupata utamu wetu wa Alexander TV. Wakikwambia kuwa tunazidi kubarikiwa na tunazidi kufanya vizuri kwa mwaka 2024, hawakuponga. Hawajakufanyia uongo wote, kweli ni kweli zaidi na kweli tunajituma vijana. Okay. Yeah, moja ya kitu ambacho kipo kitani tena kina trend ni mahusiano ya Stone Wiz na Uba. Sijui kwako wewe umeshasikia na unazungumziaje?
Sema mwanangu kwenye mahusiano najua tena nakwambia.
Okay.
Mwaka huu mwanangu naona masaa yanaenda kasi sana.
Okay.
Yeah. Ni vizuri wapambane, unajua mapenzi ya kista.
Yeah.
Yeah. Leo atatoka huku, atakuja kwako, atakuja kwangu, mwishowe tabaki kucha ongo.
Okay. Okay. Okay.
Ila ni vizuri, ila sijapenda.
Haujapenda.
Maana ni mke wa mtu ule ma.
Ni mke wa mtu. Yeah. Anakuambia kwamba yule pale ni mzazi mwenzake tu, si mume wake, walizaa naye, lakini sasa hivi anaishi na Stone Wiz.
Basi poa, wapambane. Mungu abariki kwenye safari yao mapenzi yao.
Mungu awabariki. Na ulizungumzia swala nzima hapo la kusema kwamba utatoka na huyu, utakwenda na huyu, utakuwa na huyu, afu mwisho unabaki kucha. Ina maana kwamba Uba anakushangaza sana, ndio maana hujapenda.
Hajanishangaza, sema Nimeona tu kwa macho yangu tu ya kwa umbali tu nimeona tu itakuwa kama hivyo.
Okay. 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 Kama hivyo.
Maana siamini kwa hadi itafika mwezi wa 6 bado hapo.
Aha.
Najua itakuwa isha.
Okay.
Yeah.
Ndio ile wanasema kwamba nadhani kwamba Mwajuma hajaolewa lakini leo kaolewa. Yawezekana hivyo unazungumza kwamba mwezi wa 6 haitofika, lakini kumbe ikafikia kudumu kwenye mapenzi yao.
Sema ni kweli wa.
Aha.
Ya, kwenye mapenzi wanangu, kwenye jambo la mtu mwanangu, usichekelee au usinungunike.
Okay. Okay.
Kikubwa tu dua tu.
Hivi nikuulize swali moja la kizushi, kwa nini mapenzi ya mastaa huwa haichukui muda mrefu?
Sijui sababu ni nini.
Wewe kama star.
Mimi kama star mwanangu sijui.
Haujui.
Kwa sababu na mimi hicho kitu waga najiuliza sana. Sijui kwa sababu ndo waga ndo ile wengi wakifikiri, kwa sababu mademu wengi sana waga nafikiri wale ma video queen wote ni waga ni mademu zetu. Tunavyoshikaga, unaona?
Okay.
Kidogo nafikiri kama anakupenda sana afa akiona video yako unashika shika makalio au unashika shika vitu vya ajabu.
Okay. Anakuwa ni wa kwake.
Anaanza sasa vitu visa vingi sana, eh?
Okay.
Yeah.
Moyo unamdunda paku paku.
Yeah.
Ninachitiwa sasa.
Hata wengine wasanii wa kike akikuta tupo na msanii mwingine wa kike tu kama yeye anafikiri labda unatoka naye.
Okay. Okay.
Ndio nakutaka ndio ile no mtu anaweka kitu moyoni ma.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi Stone Wizzy amejibezi sana kuimba gospel. Collaboration zinakuwa nyingi sana mwaka huu kwake. Wewe kwako unazungumziaje hilo swala?
Ni fresh. Yeah, unajua kama naimba gospel ni fresh kwa sababu ni muziki pia.
Okay.
Ila kama ndo ameamua kuimba kama mtumishi Majaliwa naye, Bwana Yesu asifiwe kwake.
Okay. Kama ameamua kuimba kama mtumishi Majaliwa, Bwana Yesu afanye nini?
Asifiwe kwake.
Au sio?
Yeah.
Na kwa nini?
Kwa sababu sana muimbia Mungu wetu bwana.
Okay.
Unajua bwana, kikubwa dua, imani kwanza.
Aha. Okay.
Yeah.
Hivi kwako wewe Wizzy, ikitokea siku mtu anaku DM WhatsApp na akasema kwamba anataka collaboration ya gospel wewe naye, unafanyeje?
Ho mwanangu, kama naimba mimi si muziki, hela kwanza.
Okay.
Kama hela ni nzuri mimi naimba. Ila siwezi nikaimba TV kama sasa hivi banania vya ajabu ajabu, hapana.
Okay.
Mimi nitaimba tu ili mradi tu nifurahishe mtu ambaye alio nani nitafute ili tufanye kazi.
Okay. Okay.
Ila mimi eti niandae tu idea yangu kwanza ti vizuri, kesho niingie studio niimbe gospel.
Okay.
Labda itawezekana, lakini hiyo ndoto bado.
Okay. Moja ya comment inazungumziwa kuwa na watu, kwa nini wasanii wengi wanakuwa na bezi kuimba collaboration za gospel kisa hela, hawahisi kuwa wanakwenda tofauti, maana ni kama vile wamejipeleka kwenye kumwimbia Mungu na huku wako kwenye Bongo Flava.
Ni kawaida. Ndio nawaambiaga Mungu kwanza. So ningesema Mungu kwanza, wanangu, imani kwanza mbele, sawa?
Okay. Okay.
Sio vibaya kuimba gospel, ni vizuri.
Okay.
Yeah. Na msanii ni kubadilika.
Okay.
Yeah.
Hivi Wizzy ana believe in God?
Yaani mwanangu nikwambie kitu. Mimi wengi wanafikiriaga mimi ni muuni sana.
Okay.
Wengi wanafikiri vile vinaopigaga kazi za kiganga, idea za vile labda mimi mchawi sana.
Okay. Ndio.
Hii, lakini mwanangu nampenda Mungu sana.
Unampenda Mungu.
Yeah.
I got you.
Na ndio maana nikachora tattoo ile ya Mungu kwanza mikono miwili hivi.
Au sio? Okay.
Yeah.
Okay. Big up sana ndugu mtazamaji Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa Alex LK, tuliupiga mwingi na Wizzy Gang. Fanya kama subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Director Zege akiwa anaweka quality nzuri kama hii hapa, au sio? Na The King nikiwa kwenye microphone. Neno la mwisho la kushare na mashabiki wa Alexander TV.
Ese nawapenda sana na ila suni tu wategemee kazi yangu mwenyewe, maana walidai sana, oh Wizzy tumetamani sana kusikia kazi ya peke yako. So suni hapa ni vyabo vile inatoka nini, ni ngoma nzuri iko butamu.
Okay. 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 Ikulish.
Ipo leshe yani. Yeah.
Au sio?
Kikubwa kwanza tuombeane mema, ila sichoke kufuatilia Alexander TV.
Okay. Alexander TV. Okay.
Yeah.
Ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed CWC on microphone behind the camera nikiwa na director Zege. Tuliupiga mwingi na Mr. Wizzy Gang. Fanya kama una subscribe, like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Bila kusahau tembelea channel ya Keros Da Music ili uzidi kupata nyimbo za injili kule. Yes, kama tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.